Bora duniani kwa upande wa wanaume Mscottish Andy Murray jana amepata kipigo kilichomwondoa mapema katika mashindano ya Washington kutoka kwa Teimuraz Gabashvili, raia wa Urusi, kwa seti 6-4, 4-6 na 7-6. Kwenye raundi ya pili ya michuano hiyo, Gabashvili ambaye ni namba 53 kwa ubora alitumia saa 2 na dakika 45 kumwangusha Andy Murray ambaye hivi karibuni ameisaidia timu yake ya taifa kufika nusu fainali ya michuano ya Davis Cup. Murray mwenyewe aliwaambia waandishi wa habari katika mahojiano kwamba aina ya uwanja uliotumika ambao ni sakafu ngumu umechangia kupoteza mechi hiyo baada ya takriban miezi minne na nusu kushiriki katika mashindano yaliokuwa akitumia viwanja vya nyasi na sakafu laini ya udongo. Katika mchezo mwingine, Kevin Anderson raia wa Afrika ya Kusini ameondolewa katika raundi ya pili ya michuano hiyo na Alexander Zverev raia wa Ujerumani kwa seti 6-2, 3-6 na 4-6. Anderson ambaye ni namba 1 kwa viwango vya tenis kwa upande wa wanaume barani Afrika akishikilia nambari 14 duniani alianza mchezo huo kwa kasi ambapo hadi seti ya kwanza inamalizika alikuwa akiongoza kwa pointi 6-2 dhidi ya mpinzani wake huyo.